DJ Scarlet kutokea Wasafi FM, expensive kuliko kawaida. Ukimwangalia the way alivyo, lazima ujue expense ambavyo imetokea. By the way, hii nywele shilingi ngapi?
Nywele 350,000.
Mike.
Okay, hii nywele 350,000.
Yeah. 350,000. Ulikuwa unahesabiwa moja moja au?
Sio moja moja material.
Okay.
Wewe, zoom zoom hii nywele utaona.
Miwani sijawahi kuiona.
Ah, miwani hii ni bei ndefu mzee.
Hamna haja ya kutaja au?
Yeah.
Okay. Ni nadra sana kukuta mtu amevaa necklace kama imeunganika kwenye t-shirt au ni
Hapana, hii ni necklace ya kawaida ambayo nimeagiza. Sio Bongo, Dubai.
wapi? Okay. All right.
Yeah.
Dola ngapi hivi?
Dola mingi, 200.
All right, that's good.
Yeah.
True vipi? Wanavaga kina Mondi tu mida ya jejejeje ila kina Zuchu.
Yeah, unaona huu mwako fulani hivi. Yeah. Hii ni bwana nimenunua 250,000.
Wow, that's good. Brand kubwa. Nice. Buti.
Buti si wanajua hii 150 mzee.
Brand 150.
Wanaijua? Hiyo mnaijua hiyo.
That's good. Mkanda nimeufeel by the way, ukoje?
Huu mkanda bwana ni 65,000.
Okay, unakaa hivi hivi yani haufungwi wala nini?
Unakaa hivi hivi au fungwe au fanyaje, unaona?
Ukifungwa umekosea masharti yake.
Ukifunga unafeli. Ukifunga tayari kwa msukuma, haufungi.
Tuzetu kwenye watch cha mwisho kabisa.
Ah, wochi 60,000.
60 tu.
Yeah.
Hapa hapa Bongo au?
Yeah, Bongo zipo nyingi tu.
That's good. Bwana, ulitukimbia kutoka Mwanza ukakimbia mpaka Dar es Salaam. Sasa hivi uko kwenye moja kati ya media house ambayo ina platform kubwa sana kwa hapa nchini Tanzania.
Yeah.
So far ilikuwaje kuwaje? What happened mpaka ukasema kwamba hapa sasa hivi naingia kule?
Ni muda sahihi yani, unajua kila mtu ana muda wake ambao anasema yes, sasa hivi naweza nikaamua nikatoka hapa nikaenda huku, sasa hivi nina nauli ya kutosha kutoka nchi hii kwenda nchi hii. Kwa hiyo kwa nafasi yangu nilianza nikajifunza nikajua nikafanya, nimefanya media pia huku ndani Mwanza, yes.
Exactly, yeah.
Kwa hiyo nilifanya kwa miezi kadhaa nikaona yes, huu ni muda sahihi, na pia nafasi ilitokea. Unajua ukipata nafasi kwenda kwenye media kubwa unaenda yani, maana mwisho wa siku inabidi mnisikie yani, nawakilisha kimataifa. Kwa hiyo yeah,
Good. Hiyo nzuri. Uko Mwanza kwa sababu ya tour yako ambayo umeipa jina la Lake Zone Tour.
like Zone Tour.
Ni female DJs wachache sana ambao wanaweza wakathubutu kufanya tour kama hiyo, like kuzunguka kanda ya ziwa yote. Unaweza usipige machimbo yote, lakini kuna baadhi ya machimbo ambayo unafanya na kila kitu kinaonekana.
Yeah.
Idea ilikuja vipi na ile confidence ilitoka wapi?
Ah, confidence kimsingi Scarlet, DJ Scarlet ana confidence sana yani, nipo tayari kufanya tour yani sema labda kimataifa, kitaifa, yes.
Yeah.
Lakini nimeanza kwa sababu mimi nimeanza kujifunza udj nikiwa Mwanza, nimeanza kazi zangu nikiwa Mwanza, media ya kwanza kufanya kazi ni Mwanza. Kwa hiyo nikasema kwa sababu huku ni kanda ya Ziwa, kuna mikoa mingi, watu wanasikia DJ Scarlet, afu nimekaa muda mchache tu nikaondoka nikaenda Dar. Kwa hiyo watu wengi pia wanatamani pia kuniona. Naweza nikawa nimefanya gigs kadhaa kwenye mikoa ya kanda ya Ziwa, lakini kuna watu wangu wengi sana ambao wanatamani wajivunie, wanione.
Okay.
Kwa hiyo nikasema hii ni kwa ajili ya watu wa kanda ya Ziwa, nipite mikoa yote ya kanda ya Ziwa. Yaani ni zawadi kwa watu wetu, yes.
Okay. Tuje sasa kwenye experience yako. Najua una background moja nzuri sana ambayo tukisema kwamba tuizungumzie hapa inaweza ikachukua tunaweza tukakesha kwa asilimia kubwa.
Tutakesha.
Sisi huwa kuna vitu tunaviita maembe.
Maembe.
Maembe unayajua?
Najua.
Maembe ni ile DJ anaweza akapiga tu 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 afu kashangaa alivyo ama yani uelewi.
Yeah.
Yaani imetoka mnaita nini tempo eh?
Yeah.
Imetoka sijui tempo ya ngapi inaenda tempo ya juu.
Inaweza ikawa tempo hiyo hiyo na bado kapiga maembe.
Kumbe inaweza ikawa tempo hiyo hiyo inaweza ikapiga maembe.
Tempo hiyo hiyo na embe linatokea. Ni kushindwa tu kumix vizuri.
Mara ya kwanza unapiga embe ilikuwaje na ulikuwa kwenye mazingira gani?
Nimepiga maembe sana kipindi najifunza. Yaani maembe mengi sana nimepiga kipindi najifunza, lakini nikawa naelekezwa, niko na madj. Unajua mimi nimefundishwa na madj ambao wamefanya kazi muda mrefu, wameshakuwa na awards tofauti tofauti.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu yani nilikuwa nimeshakubali, yani mimi naamini mimi ni mdogo, natakiwa nijifunze. Kwa hiyo nimepiga maembe sana. Mara ya kwanza kupiga embe kabisa serious nilipiga, kuna club moja hiyo siku nilikuwa sijajiandaa kupiga, yani bado najifunza, lakini najifunzia club.
Okay.
Kwa hiyo napiga piga piga piga, wakaja wanafunzi wa chuo wengi sana kama watu 200 wamemwaga kwenye club. Sasa kuwaona ile pressure like yeah, Nikamwambia DJ njoo njoo njoo, watu washakuja. Si unajua wanashusha na gari wanaingia moja kwa moja wengi.
Yeah, okay.
Sasa nilivyoona nikashtuka. Sasa katika kushtuka ndo hapo nikazingua, lakini bahati mbaya tu, maana hata kuongea unaweza ukachapia. Yeah, lakini sasa hivi maembe hapana, sio kitu changu tena. Nishakuwa professional DJ.
Sawa sawa. Sawa. Kwa hiyo leo tutazama, tukizungumzia maembe tunazungumzia mchapio wa DJ. Yaani sio watangazaji, unaweza ukawa huko huku ukachapia, kwa hiyo na ma DJ kuna namna ambavyo wakiwa wanapiga kuna ile kuchapia. So ndo maana tunayaita maembe.
Maembe.
Okay, reaction ilikuwaje ulivyopiga embe?
Sikuruhusu lisikike kwanza muda mrefu, unajua.
Okay.
Nilikata chap chap chap, nikisema nikashtuka. Yani mimi mwenyewe si unajua ukiwa ndo unajifunza, yani kwanza nafsi yako haikutumi kwamba wewe ni mtu mkubwa, unakuwa unaogopa. Kwa hiyo ile kuogopa unawaangalia watu, lakini watu wanaweza hata wasijue kwamba nini kimetokea. Unajua sio kila embe utalisikia kwamba DJ amezingua, hapana. Sio kila kitu utasikia, maana wewe sio DJ, wewe ni msikilizaji, yani wewe ni shabiki, huwezi kusikia kila kitu. Kwa hiyo nilishtuka binafsi, yani nilishtuka nikawaangalia watu, lakini hawakuwa hata wamejua.
Okay. Sawa. Industry ya ma DJ kwa upande wa jinsia ya kike sasa hivi inakuwa. Tunaiona vizuri wale ambao tunafuatilia burudani, tunaenda kwenye viwanja vya bata nini, tunaona kabisa mazingira yalivyo. Uliingia kwenye industry kwa sababu ilikuwa ni passion yako ama kuna influence ambayo ilitokea hapo baadaye?
Niliingia kwa sababu nilikuwa napenda. Mimi napenda, yani napenda madisco. Yani ni dada fulani nilikuwa napenda toka nasoma, yani likipigwa disco hapo nyumbani nalala, lakini yani sijalala.
Okay.
Yani nalala nitimize wajibu. Babangu ni polisi, fimbo nyingi sana, nitakupasua hicho kichwa. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kimsingi, hata familia pia ukiwaambia ngumu, lakini ni mimi mwenyewe nilikuwa napenda kipindi niko chuo. Mimi chuo kuna kipindi ilikuwa ili wanafunzi waje chuoni kwangu inabidi mimi kwenye zile poster zile niweke picha yangu mimi, maana mimi ni modo. Kwa hiyo picha zangu zilikuwa ni kali, wananiweka pale wanafunzi na wa influence, yani wakiona Scarlett yuko pale wanakuja yani kwa ajili yangu.
Okay.
Kwa hiyo wanapata almost watu tuseme 100 kwenye chuo kimoja kwa sababu yangu. Kwa hiyo nikaona kwa nini kila siku naenda tu club club club, kwa nini siongeze thamani, yani sio tu naenda kucheza cheza, nifanye kazi yani, maana mwisho wa siku nitaonekana sasa mdada wa madisco.
Ehe.
Yes, kwa ili nisiwe mdada wa madisco, kwa nini sifanye kazi? Kwa sababu ni kitu ambacho siwezi kuacha. Yes, kwa hiyo nikajifunza, sasa hivi ni club DJ mnoma sana, radio DJ mnoma, professional.
Safi sana. Wakati nime share artwork yako kwamba unakuja kuamsha hapa Bundesliga leo.
Yeah.
Kuna jamaa yangu mmoja, nakumbuka kipindi kile ulikuwa we ni mwanetu since day one.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa ukija maeneo ambayo tulikuwa tunajiachia kidogo, watu wengi walikuwa wanakuona pale.
Yeah.
Sasa kuna mmoja aliwahi kukushuhudia ukiwa unajihusisha kwenye masuala ya mitindo, by the way.
Yeah.
Kwa hiyo sasa alivyoona nimeshare ile pale akasema, huyu dada si ndio yule alikuwa anapita jukwani, mwana mitindo mrembo? Nikasema yeah, sure ndo yeye. Anaweza kupiga ukweli? Nikamwambia yeah, sure, of course anapiga fresh. Lakini the way anavyozungumza unaona ni kama mtu haamini. So far haijawahi kukutokea like umeenda kupiga sehemu watu wanakufahamu kwenye upande mwingine, lakini wanaona like utaenda kuperform pale na wanatakiwa kuwepo, then wanakuja kuthibitisha ni yeye au sio yeye. Na ishai kukutokea like watu wamefanya hivyo?
Yeah. Watu wengi yani mpaka leo bado, hata leo show yangu ya leo ninajua kuna watu watakuja kuhakikisha anapiga ngoma. Umeona?
Hawa anatuzingua huyu.
Lakini no, yani wanahisi au bado yani sijui, lakini sema tu unajua mara ya kwanza nilikuwa mimi ni miss, nishakuwa miss, nafanya mambo ya mitindo, mimi ni model commercial.
Yep.
Kwa hiyo watu wengi walinipokea kwenye engo hiyo, umeelewa?
Okay.
Alafu pia ukiwa mrembo sana unajua mtu sasa kweli itakuwa nipiga muziki atachangamka kweli, maana washazoea umepita umeshika kiuno nini. Yeah, lakini watu lazima washangae, lazima wakubali kwa sababu tayari huyu ni mimi, yani huyu ndo DJ Scarlett, ni miss sawa, lakini ni DJ.
Okay.
Yes, na nina perform vizuri, lakini najua hata leo show ya leo kuna watu ambao watakuja kuangalia, lakini pia kiukawaida, yani mdada akipiga mziki watu lazima washangae.
Oh yeah.
Udada anaweza kuperform kweli? Kwa sio udada mimi, wadada wengi wakifanya kazi zao, kuna watu wanakuja kwanza kuangalia ni inawezekana. Yeah, kwa nikawa yani challenge ambayo ipo na tunawahitaji hao watu ili wakasambaze habari zetu nzuri.
That's good. Ukiachilia mbali performance ya kwenye mashine mixer.
Yeah.
Sometimes tunaona sasa hivi DJs anaweza kawa anapiga lakini ana performance nyingine extra pembeni. Wengine wanapanda juu ya meza, wengine sijui wanazunguka na vitu vingine kama hivyo.
Performance yako out of the machine iko sehemu gani?
Mimi nacheza lakini sio mchezaji huyo. Yaani mimi sio dancer.
Au ndo shu shu shu?
Yeah, unajua kuna vitu lazima ujue tu kucheza. Yaani kuna trends zinakuja unajikuta tu na unajua, lakini mimi sio kama ni dancer kwamba nitaacha mziki. Maana mziki ni sasa na una present. Hata kama una present, labda wewe ni presenter una present kipindi cha burudani, huwezi sema utaacha kuongea hewani ukacheze kwanza mziki. Kwa kazi lazima iwe namba moja. Kucheza utacheza cheza tu vibe na nini, lakini mwisho wa siku lazima uproduce, maana pale unafanya kitu live.
Yep.
Ukalia kucheza mziki si utaisha sasa.
Yep.
Yeah, kwa hiyo labda kama una session ya kuperform, labda umeweka nyimbo yako na madansa mna perform, unaendelea, lakini kilichokuleta wewe ni DJ, lazima uproduce.
Kwa hiyo unanyonga kabisa nini pale nini mpaka chini fresh, au ndo zile tu za juu juu nini?
Unyama. Yaani mpaka chini.
Bouncer lazima awepo pembeni, lakini
Yeah, sometimes watu wanavutiwa sana. Kwa hiyo mtu anaweza akataka aje akuvutie afanyaje?
bambie kidogo.
Akubambie. Kukubambia sio mbaya sana. Na sisi ni binadamu, lakini uki-entertain sasa hapana.
Unakutana na mkulungwa mwingine upepo huko mbali sana, afu mwisho wa siku anataka aje abambie kabisa, na akibambia unatujua wakulungwa tulivyo, hatuachii.
Alafu sasa anataka aondoke na wewe. Yaani anataka wewe unapiga mziki, amecheza na wewe, anataka abaki na wewe. Sasa watu wengine wataenjoy nini?
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo inabidi to balance.
That's good. Bana, first gig yako ya kwanza kupiga ambayo unalipwa, achilia mbali hizi za nani za bure, let's say unapata experience na vitu vingine kama hivyo. Kazi ilikuwa vipi ukiwa unajua kwamba hii ni gigi ya kwanza nalipwa, alafu natakiwa kuperform mbele ya watu wengi, na malipo yalikuwa vipi? Let's say labda kulikuwa kuna usumbufu na vitu vingine kama hivyo. First gig, tupe experience.
First gig bwana. Niliambiwa, alafu ilikuwa ni, unajua mimi sijafanya fanya hizi gigs za bure bure nyingi, sijafanya kwa kweli.
Okay.
Japokuwa nimejituma mimi mwenyewe, yani labda mwanangu anapiga club, mimi naenda pale napiga kwa nafasi yangu. Sio kwa sababu eti nimeitwa nikapiga bure ili iweje, hapana. Lakini siku ya kwanza kulipwa nilikuwa nafanya show na Straight Vibes.
Okay.
Yes. Though nilikuwa nishapiga piga huko kwingine, ilikuwa nzuri kwa sababu ile ni kampuni, tumesainishana mikataba, tunafanya project ya labda mwezi. Yes, kwa hiyo mambo yalienda sawa.
Na kila kitu kilikuwa okay.
Yeah, kila kitu kilikuwa sawa.
Maembe ya kusikika.
Maembe ya kusikika. Mimi nimeanza kufanya kazi, yani nimesimama mbele za watu nikiwa ni professional DJ.
All right, that's good.
Sijafanya eti sijui bado najifunza funza, hapana. Huwezi kujifunza mbele za watu, watakuchukulia poa.
Oh yeah. Audience si kila mmoja atakukubali. Kuna mwingine atakukubali, kuna mwingine ndo hivyo. Imekutokea pia kwenye gigs zako?
Haijawahi kutokea.
Kila mtu vibe lipo la kutosha.
Vibe ni kubwa, yani hata usipokubali utashangaa, utajiuliza, yani lazima nikuache na kitu changu.
Okay.
Yes, nilichokileta lazima utakipokea.
Kuna mabinti wanatamani kuwa ma DJs, professional DJs kama wewe. Steps gani unatakiwa kuzifollow? Zile chache tu ambazo end of the day anaweza akafikia sehemu ambayo ulifikia, ukizingatia umetoka kwenye masuala ya mitindo, ulimbwende na kadhalika. Sasa
Steps ni kawaida, unajua, yani kitu kama DJ ni kitu kama tuseme fundi cherehani. Unatakiwa upitie steps gani? Ujifunze. Yani kwanza uwe willing wewe mwenyewe, uamini yani kwamba mimi kwa nafsi yangu uwe na, yani unajua mwitikio wa ndani, nafsi yako inakutuma kweli ukafanya hicho kitu. Kama inakutuma, jifunze, jidedicate pale. Kama ni hela, invest. Mimi mwenyewe nimetumia hela zangu muda mrefu sana najifunza, toa nauli, naenda na nini na nini. Kwa hiyo ni kujitoa, usijali watu wengine wanakuwazia nini, labda wataniona kama siwezi. Hapana, yani wewe kila unachokifanya ni amri kwa watu ambao wanakuangalia, maana mwisho wa siku wamekusanyika kwa sababu yako. Unajua? Kwa hiyo wajifunze, ukiona umefikia kuna, afu usijifunze kwa watu ambao unajifunza, labda DJ anakufundisha. Mkiwa marafiki anaweza asikwambie kwamba umeiva. Umeelewa? Ukiperform mbele ya DJ mwingine ambaye hakujui, anaweza akakupa comment yake ukaona yes, lakini hiki kitu na nini na inabidi niongeze. Lakini pia usijifunze kwa DJ mmoja, maana DJ namba moja Tanzania unamjua?
Okay. No, mimi simjui.
Hayupo. Yani wote ni wakubwa.
Da.
Umeelewa? Kwa kama wote Tanzania ma DJ ni wakubwa, kila mtu ana kitu chake. Kimtaja sijui DJ nani ana kitu chake, huyu ni mbora kwenye scratch, huyu ni bora sijui kwenye transition, kila mtu ana kitu chake. Umeelewa? Kwa hiyo unajifunza kwa ma DJ wengi wengi, maana kila kitu ni ufundi tayari. Ufundi haunaga mwisho kama umefika, hapana. Yeah.
Sawa sawa. Hizo vipi wakati wa kujifunza?
Mabinti lazima tutongozwe.
Ilikuwepo?
Yeah, ni kawaida.
Ulikuwa unapangua ama ulikuwa unakubali?
Hapana, huwezi yaani ukientertain mapenzi kwenye kazi unashindwa. Na hiki kitu kinawaua ma DJ wengi wa kike.
Ah, tuseme tu ule ukweli. Tuseme ule ukweli, yani katika wale ma DJ ni mabisho, mabrother men fulani hivi, yani good looking.
Labda nimpende, mimi si binadamu, naweza nikampenda. Lakini kusema kwamba eti lazima tutongozane ndio tufanye kazi, hapana. Hii si sawa. Yeah.
Okay, that's good. Hiyo ni kitu cha kawaida. Challenge kubwa ambayo mpaka sasa hivi unaamini imekuwa ni fundisho zuri sana kwako, yaani ukiikumbuka unaona kuna kitu kimepiga hatua kwenye issue yako ya DJ, ilikuwa ni ipi by the way?
Ah, challenge. Siwezi kumtaja mtu lakini ni situation tu hizo hizo za mapenzi, yani kwa sababu ya mapenzi labda naweza nikapata kitu kwako. Wewe unahisi wewe ni mkubwa. Unajua kuna watu ni wakubwa, kila siku unapokuwa unakutana na watu wakubwa. Kwa sababu yeye ni mkubwa anahisi anaweza akakupanda kichwani. Umeelewa? Lakini bila kujua, sawa, anakupa nafasi ya wewe ukaperform, labda useme jukwaa la kitaifa. Lakini mwisho wa siku yeye amekupa nafasi ila unaonekana ni wewe.
Okay.
Ukizingua ni wewe. Tayari wewe anakutumia wewe ndani, anakutumia kingono, lakini pia unatumika jukwaani. Umetumika mara mbili, umeona?
Oh yeah.
Kwa anakuwa anakunyanyasa.
Okay.
Kwa kuna vitu kama hivyo unavikataa, sometimes una miss baadhi ya vitu, ila mimi naamini kama unafanya kazi nzuri, muda mzuri unakuja.
Oh yeah, that's good.
Yeah.
Hiyo imenikumbusha mwanangu nimekimya atakuwa anafahamu historia ya Khaligraph Jones na Cash. Si unajua ile mtu na mpenzi wake wote wana ngoma moja inaitwaje ile nemi? Mikasa Sukasa ile. Akiitwa Cash kuperform, Khaligraph aoya tulia, tulia hapa home, something like that. So far ni kitu ambacho kinajitokeza mara kwa mara. Maokoto vipi? Faida?
Ah, faida ni kubwa. Unajua kwenye sanaa tunafaidika vitu vingi, hatufaidiki hela tu. Unaweza usiokote hela nyingi ukaokota watu wengi wanaokupa thamani ambayo itakufanya upate tena gig kubwa yenye thamani kubwa zaidi. Kwa hiyo naweza leo nikafanya labda nimelipwa si useme hela kidogo tu ya kawaida, lakini nimekutana na watu pale, kuna bosi alikuwa hapo ana club Dubai, umeelewa? Nimemuokota yule bosi, umeelewa? Kwa hiyo tunaweza tusi earn sana hela, lakini tuka earn watu ambao watatupa hela nyingi zaidi, maana tunategemea baada ya mwaka tusiongee tena stories hizi, tunaongea stories za kimataifa, unajua? Yeah.
That's good. Miaka 5, of course 5 michache sana, kama 15 mbele hivi, upo kwenye jukwaa lipi ambalo unalifeel sana hapa duniani?
Jukwaa ninalofeel duniani
Yani kabisa unasema, yani hata kama ukikaaga siku nyingine unasema da, ila pale yani there is a moment yani nitakujaga kukaa pale hata dakika 2 tu wanipe nichanganye ngoma mbili papa, something like that.
Super Bowl.
Wapi?
Super Bowl.
Super?
Super Bowl.
Wow. Kule ambako tunaanga kina Rihanna kina nani?
Yeah, huko huko yani.
Oh yeah. Tunawish sana ufike huko.
Na mimi pia natamani, japokuwa unajua muda unasema miaka 15, miaka 15 inaweza likawa limetokea jukwaa jipya lenye thamani kubwa zaidi ya ile, unajua?
Oh yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo muda utaongea.
Which is very good. Sasa hivi mtu akitaka kukupata, let's say anataka kufanya kazi na wewe, anapitia ngazi zipi? Kwa sababu kuna wengine unaanzia kwa sijui coordinator, unaenda kwa director, sijui unaenda kwa manager, sijui nani nani nani, yani unakuta kuna timu moja imekaa pale mpaka aje kufikia wewe inakuwa ni changamoto kidogo. Kwa upande wako ikoje?
Kila mtu ana namna yake ya kumpata mtu.
Okay.
Umeelewa? Kuna mtu anaweza akakuangikia sana, kuna mtu anaweza akakutana na wewe tu akaongea na wewe mkafanya kazi. Inategemea na umepitia kwa nani, umeelewa? Yaani mfano unamtaka labda Zuchu.
Oh yeah.
Kuna wewe kuwa ni mtu ambaye ni mkubwa, unaweza kumface moja kwa moja Zuchu. Sawa, ana meneja, lakini yeye atamwambia meneja yake kwamba kuna mtu ameniambia 1 2 3.
Oh yeah.
Management ita decide, lakini tayari umemfikia yeye moja kwa moja. Lakini kuna ile unamtafuta, umekutana na mtu Bundesliga ukamwambia nahitaji namtafuta Zuchu, yule atakunganisha na huyu. Kwa hiyo unajikuta umepitia ngazi. Inategemea na wewe namna gani umejitahidi kumfikia mtu. Lakini sasa hivi tuna managers. Mimi pia na timu yangu ambayo nafanya nayo kazi. Kwa hiyo unaweza ukani DM, unaweza ukanitumia email, unaweza ukamuona meneja yangu, unaweza ukaona baadhi ya sehemu ambazo nimefanya kazi tayari wana mawasiliano yangu ya. Kwa hiyo tunapatikana.
Okay. Safi sana. Kama una management inamaanisha kwamba ume grow big kwa asilimia kubwa.
Yeah, issue iko serious sana.
Bana, mimi nafuatilia kipindi cha Lavidavi kinaitwa.
Yeah, I love it, Davi.
Uko na Diva Loveness Love.
Yeah.
Bwana, ilikuwaje for the first time unaambiwa unaingia Wasafi na unavyoingia Wasafi unaenda kufanya kazi na Diva?
Yeah.
Watu wengi tunavyomtafsiri Diva nje hatujui kwa kule ambao mnafanya naye kazi mnakuwaje. First time ilikuwaje na unaweza ukamzungumzia vipi by the way kwenye upande wa kazi lakini?
Okay, kwenye upande wa kazi, siku ya kwanza kwanza nimeingia Wasafi sikuwa nafanya kipindi kabisa, yani official. Yani nilikuwa na unajua ukifika kwenye kampuni kubwa inaenda, yani unajua Tanzania nzima inakusikiliza, huwezi kufika tu ukapewa kipindi kikubwa hapo hapo.
Yep.
Hata pressure yako, yani watu wanapokupigia simu wanafanyaje, yani inabidi u relax kwanza, yes. Kwa hiyo nilifanya fanya kwanza vipindi vya nani, sessions za kawaida za muziki, watu wananisikiliza. Yeah, lakini siku ya kwanza napangwa kabisa, sasa leo unafanya kipindi na Diva. Kwanza nilifurahi.
Wow.
Ni mtu ambaye nampenda, yani nilikuwa nampenda lakini nilikuwa sijui kama nampenda that much, unajua. Yeah, kwa hiyo nilifurahi nikaandaa playlist, yani mbwembwe nyingi, unaelewa? Yeah, lakini pia nilikuwa namuogopa. Unajua ukiwa mtu ni star, unawaza impression ya nje, yani unajua ni kubwa sana. Yeah, lakini nilipomfikia ni mtu mzuri, yani ni mtu ambaye hata kama huna experience ya hicho kipindi anaweza kukwambia sasa hivi session hii tunafanya hivi, umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza akakukubali hata kama wewe ni mdogo, anakufundisha tunaenda hivi. Yani mimi nafikiria ni mtu mzuri, yani binafsi yangu.
Okay.
Sijui kwa watu wengine na watu wanavyochukulia, lakini ni mtu mzuri yani.
Huwa mnapata time ya kuhang out pamoja?
Sijawahi kuhang out naye kabisa, lakini baada ya kazi unajua tunamaliza session tunaweza kuongea, tukapiga picha, tukafanyaje. Mtu mzuri, unajua mtu mzuri.
Amna afu Scarlett leo umepiga vibaya. Kesho usirudie tena.
Na.
Hazijai kutokea zile.
Hapana, maana tuna communicate. Unajua pale tunapeleka kitu live eh.
Okay.
Lazima atakwambia sasa leo tuna interview labda na fulani, andaa ngoma ya fulani, unaelewa? Kwa hiyo tunaongea, tunafanya kazi. Maana kwenye kazi pale ukisema wewe ni mkubwa sana tutaharibu kazi. Hujaniambia natakiwa nipande labda na unahitaji ngoma fulani, inabidi uniambie tufanye. Yeah, kwa hiyo tunafanya vizuri na tuna producer wetu pia wa kipindi pale.
Okay.
Kwa hiyo tuna communicate, tuna produce kitu kizuri.
Ulipata recognition yoyote kutoka kwa Big Boss mwenyewe Diamond Platnumz the first time unapiga kile kipindi, ama more ulivyokuwa unaendelea kufanya, ulipata any recognition yoyote?
Ukishakuwa kwenye kampuni lazima viongozi wa kurecognize.
Okay.
Kwa sababu ile redio yeye anaisikiliza. Umeelewa? Yaani huwezi kuwa redio yako miaka yote uje kusikiliza, alafu kila siku unafanya. Kwa hiyo yani lazima naye anasikiliza, sio yeye tu, maana yeye sio kiongozi peke yake, kuna PM, kuna nani. Hizi kucha bwana ni 150,000.
Unafua?
Sifui, kwa nini fue?
Okay.
Mimi na hela nitafuaje? Wanafua watu wengine.
Hizo kucha Ayubu, hizo kucha sio za kufua. Ayubu ndo alikuwa behind the camera. Shout sana kwa kila mmoja ambaye ametutazama. Shout kwa dada meneja Neme Kim is in the building, dadako Baba Duty hapa. We out.